Lakini ninyi namna ambavyo mna ni Saidi Mpuche akizungumza na sisi hapa, namna gani ambavyo uwanja upo tayari. Mimi kimenishtua
Isa, mi mwenyewe mashaka uliokuwa nayo wewe nadhani na mimi pia umenipa mashaka.
hii idadi ya mashabiki hii.
Nadhani ndo kwa katika viwanja ambavyo vinatumika hivi sasa vya ligi, hiki ndo kiwanja kinachoingiza mashabiki wachache sana kwa wakati no.
Ngoja ngoja ngoja. Unajua shida ni kwamba kuna viwanja ambavyo vinaruhusu mashabiki waingie alafu wasimame. Ina huyu
Hapo nisikilize. Mamlaka haziruhusu hata huyo shabiki kusimama.
Uwanja wa Namungo mbona watu wanasimama?
Wanafosi, yani kwa majibu ya meneja.
Mamlaka ambayo inazungumziwa hapo maana yake ya uwanja.
Soma uwanja, bodi.
Bodi. Sasa kama
Sheria iruhusu. Hivi unawezaje kwenda kuangalia mpira ukiwa umesimama?
ila mbona Namungo watu wanasimama?
Ngoja wewe.
Mbona Nyankumbu watu wanasimama?
Yes, tunarudi pale pale kwamba kwa mujibu wa jibu la meneja kwamba mamlaka haziruhusu, na ndio maana tuwezi kutoa takwimu ya watu wanaosimama.
Ndio. Ndio.
Ina maana vile viwanja ambavyo vinasimamisha mashabiki vinakwenda kinyume na taratibu.
Ndio.
Si ndio maana yake? Viwanja ambavyo vinasimamisha mashabiki, Thomas, wanaipinga mamlaka
Sahihi. Wanaipinga mamlaka. Na kweli, na ndio maana hata uwanja wa Tuliani pale pale Manungu wa Mtibwa hawatumii kwa sababu majukwaa,
hawatumii kwa sababu hauna majukwaa. Sasa hivi viwanja vingine ambavyo wenyewe vinasimamisha mashabiki kwa kigezo gani? Moja wapo ni uwanja wa Majaliwa, Airtel wanasimamisha mashabiki.
Airtel,
Uwanja mwingine ambao unasimamisha mashabiki ni wa Geita ambao sasa hivi wanatumia championship.
Au tu championship sahihi.
Isa alikuwa ameutaja
Hata nani Kaitaba pia
akataba majukwaa yako yapo.
yapo, lakini watu wanasimama ukifuata
Yapo. Wachache sana. Ni kama nadhani kuna wanataka kwenda kuweka majukwaa sasa. Watu wamekaa kule kama kuna mlima fulani.
ndio.
Lakini vile vile hata kwenye uwanja wa Majaliwa, hususan zinapokwenda kucheza mechi kubwa, timu kubwa, Yanga na Simba, mashabiki wanasimama wa kutosha sana.
Ndio.
Sasa ina maana watu 8,000, ndio maana nikasema katika viwanja ambavyo vinatumika hivi sasa, kwa sasa hivi vya ligi, hiki ndio kiwanja ambacho kinaingiza mashabiki wachache.
Sahihi.
8,000 ni wachache.
8,000. Alafu ukija ukiangalia sasa tunaenda katika dabi. Kwa hiyo yani unajua kuna muda home ground situation ni kitu bora kuliko pesa.
Labda mnyama hataki hela. Labda hataki hela.
Simba kwa sasa hivi wanahitaji matokeo. Swala la hela ni la ziada.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanataka watu 8,000, tumemsikia meneja hapa anasema ni watu 8,000. Maana yake wana uwezo wa kuhamasishana wao kama wao.
Wakaingia wao tu.
Simba tu bwana, mashabiki nunueni tiketi, hii mechi ya kwetu. Kwa nadhani kwamba wao hawajui kwamba ule uwanja si ndio wanatumia kama home ground yao.
Ndio.
Si wanajua wanaingiza kiasi gani cha mashabiki. Kama shaanza zile za chini chini, bwana kibunda kikae katika end card, alafu tununue tiketi mapema.
Kwa hiyo it means kwamba wanataka mashabiki wao tu waingie uwanjani.
Inawezekana ikawa pia ni sehemu ya
Hivi umezungumza kuhusiana na matokeo, unaamini ya kwamba uwanja ule ndio unaweza ukawapa matokeo labda kiurahisi Simba mbele ya Yanga?
Kwa sababu ndio uwanja wao ambao siku zote wana train pale, mechi wanacheza pale.
Wametrain kwa muda gani bwana? Watrain pale, wana train Bunju.
Sawa, lakini
Pale wanaenda kwenye mechi tu.
Uwanja wao wa mechi.
lakini ule ni uwanja wao, naamini mimi.
Uwanja wa mechi. Sasa ngoja, kwa hesabu nyepesi tu, Simba amecheza michezo mingapi ya nyumbani?
Na.
Ligi iko katika mzunguko wa 19. Haizidi hata mechi 15.
Ndio.
Kwamba umeuzoea sana.
Lakini tunatakiwa tujiulize kwa nini wameuchagua Meja Jenerali Isamuhyo.
Point yako ya mwanzo kama naikubali kwamba labda wanataka kuweka limitation ya mashabiki.
ya mashabiki.
Kwamba kama wataingia mashabiki 8,000 wasitupangie.
Ndio.
Na hizi tunazizuia labda katika tiketi zote. Kuna mtu mmoja ame comment kwamba tusubirie mzunguko 30,000. Na ndicho kinachokwenda kutokea.
Kinachoenda kutokea sahihi.
Na ndio maana tunarudi pale kwenye ubaya, ubaya ubwela. Kwa hiyo
Haya bana, Rehema, tunaendelea na hilo, lakini dakika zimebakia 5 tu pale kabla ya kufika saa 12 dakika 30 na muda ambapo utafika.
Mi kwangu mimi sababu kama ni uwanja wao nyumbani ni sawa. Lakini kama kuna sababu nyingine kwa pale ni pagumu. Kwa timu
Ya ujue. Wamecheza zaidi ya michezo 10 na kitu katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo na ni eneo ambalo wameangusha alama kwenye mchezo mmoja tu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wanaenjoy zaidi kucheza katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Faida ya pili ni uwanja ambao Simba hajawahi kutoka patupu. Unajua Simba kwenye michezo yake yote ambayo amewahi kucheza katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hajawahi kumaliza pale mchezo pasipo yeye kupata goli, iwe ameshinda huo mchezo au ametoka sare. Tunakumbuka hata mchezo ambao hakupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar, Mchezo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo Simba anaweza kazipata kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans. Lakini kitu kingine ambacho nakiona, Young Africans anaenda kwenye eneo gumu sana kwa upande wake yeye, na eneo gumu kwa namna moja au nyingine. Unajua Yanga ana bahati mbaya sana na dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Hajawahi kuondoka na alama tatu na wala hajawahi kupata goli katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Yeah. Msimu wa 2023-24 kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Yanga chini ya Miguel Gamondi wakiwa na kina Joseph Gede walienda katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ukatamatika kwa sare tasa kabisa, bila bila. Ulikuwa ni mchezo mkali sana, mchezo ambao uliahirishwa siku ya kwanza ukaja kucheza siku ya pili. Msimu wa 2024-25 Yanga pia alitembelea katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ni mchezo wa kwanza kabisa kukaa kwenye viti vya Young Africans kwa kocha Hamdi Miloud. Mchezo ambao Wilson Nangu ulimtambulisha sana kwa wapenzi wa soka wa Tanzania kwa performance bora ambayo alionyesha siku ile, na mchezo pia ulitamatika bila bila. Kwa hiyo Yanga ameshatembelea katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo mara mbili, lakini hajafanikiwa kufunga bao lolote lile wala kufanikiwa kuondoka na ushindi katika uwanja ule. Safari hii anarejea kwenda kukutana na mpinzani wake Simba Sports Club. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani Simba tayari ana advantage, anaenda kucheza na timu ambayo ina wakati mgumu kipindi inacheza katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Ni eneo rafiki kwa kucheza, ni eneo rafiki sana kwa kutengeneza mashambulizi kwa pasi fupi fupi, lakini Simba advantage kubwa ambayo anaipata kwenye uwanja ule, yeye ni mwenyeji ambaye tayari ameshapazoea, na mwalimu Steven Robert Barker ameshashiriki michezo mingi ya ligi kwa Tanzania bara katika uwanja ule pamoja na michezo ya FA. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani ambavyo Simba anaweza kanufaika na hizo advantage za kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini mchezo wa dabi siku zote unabakia kuwa ni mchezo ambao unavuta hisia kubwa sana za mashabiki. Unajua mchezo wa dabi hatuwezi tukauname kama michezo mingine ambayo watu wamezoea kuitaja katika soka. Mfano mwepesi leo hii hata pale South Africa kuna Soweto Derby. Unakuja kuona jinsi gani ambavyo kuna hamsha hamsha kubwa. Licha kuwa Kaizer Chiefs hana mwendelezo mzuri, lakini ile hamasa ya dabi inavyotajwa inakuwa ni tofauti kidogo. Huu ni mchezo ambao Steven Barker kama hatokuwa makini, inaweza ikawa ndoto za ubingwa ndani ya Simba Sports Club zikatamatika siku hiyo. Unajua Young Africans anaingia kwenye mchezo huu kwenye mahesabu yake akiwa anahitaji matokeo ya aina mbili tu. Matokeo pekee ambayo Young Africans wanahitaji kwenye mchezo huu ni ushindi ama sare.
Ndio.
Akipata ushindi, ina maana gap la pointi linasogea kwenda kuwa alama 8. Alama 8 kwa michezo 11. Tunaweza kusema game is over. Kuweza kumkuta Yanga kwenye michezo 11 kwa kukuacha alama 8 ni ndoto. Akipata sare, gap linabakia lile lile alama 5.
Ndio.
Alama 5 Young Africans lini anaweza kuja kuangusha alama tena kwenye michezo iliyosalia? Hilo ni swali ambalo linaweza likawa gumu sana mbele ya mashabiki wa upande wa Simba Sports Club. Lakini kwa Simba Sports Club matokeo pekee ambayo wanahitaji kwenye mchezo huo ni ushindi, na ndio matokeo ambayo yatafufua matumaini yao ya kwenda kupigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unajua wakipata ushindi kwenye mchezo huo, gepo linapungua kwenda kuwa alama 2. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki kutoka kwenye kila kona ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Na ni mchezo ambao binafsi zimepita karne kwa karne, miongo kwa miongo, lakini ni mchezo ambao haujawahi kuzoeleka hata siku moja. Inapofikia dabi, hakuna mtu ambaye amewahi kuzoea ile hali ya dabi. Hii ni wiki ambayo tutasikia mengi, hii ni wiki ambayo tutaviona vioja vingi. Haijalishi dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja gani. Nimemsikia Toma hapa akisema kwamba kwa sababu dabi inaenda kuchezwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, kidogo utulivu utakuwepo. Nimkumbushe hata wale walioko pale Meja Jenerali Isamuhyo wamegawanyika wale. Kuna Kuala Lumpur mule, kuna Simba Sports Club mule.
Nimemwambia mimi, nimemwambia.
Kwa hiyo vile
kwenye kulinda
kwa mazingira yote ile haiwezi kuwa front.
Toma
Kule unajua kuna ile aro fanya hivi nikutii tu.
Ndio najua, ndio.
Toma Toma.
Kwani siku na weekend tunagonga cheers?
Sawa.
Yaani kuna kitu ambacho Toma unatakiwa ukitambue. Unajua hata uwanja wa Benjamin Mkapa wanapelekwa askari kwa ajili ya kulinda. Ukiwauliza vizuri wale wanakwambia, yani kule wenyewe inapotoka loko, yule anayetoa taarifa kwenda kulinda anagawa nusu kwa nusu. Kuala Lumpur, Simba Sports Club, nendeni. Yani kila mtu akalinde upande wake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba vile vibweka ambavyo tulizoea kuviona kwenye dabi tutaendelea kuviona vile vile, yani hakuna kitu ambacho kitabadilika.
Kwa sababu ule ni mchezo haviwezi kubadilika. Yani taswira ya Tanzania ni Simba na Yanga. Yani zunguka uzungukavyo. Na ni mchezo ambao hata itokee leo hii imepita miaka 100 mingine mbele, hauwezi kuzoeleka hata siku moja. Ukija kuuliza hata wakina Abdalla King Kibadeni Mputa, Ukija kuuliza wakina Ali Mayai Tembele, watakwambia dabi haijawahi kuzoeleka.
ndio.
Inazoeleka ikibakia wiki moja kabla, lakini zikibaki siku tatu joto la dabi linabakia pale pale. Na hii ndio michezo ambayo kuna watu inawapa sifa, na hii ndio michezo ambayo kuna watu inatamatisha karia zao za football kwenye timu kubwa. Unamkumbuka Hussein Kazi?
Ndio.
Baada ya mistake yake
yuko na Mungu huko sasa hivi.
Sasa hivi yupo na Mungu. Unamkumbuka Ali Mustafa Batezi Mtinge?
I say.
Kona Shiza Ramadhan Kichuya maisha yake ndani ya Yanga, yes, na Emmanuel Okwi maisha yake ndani ya Young Africans yakatamatika.
akafunga goli la mbali
Lakini hii ndio michezo ambayo ilikuwa inampa sifa Gelson Tegete. Hii ndio michezo ambayo ilikuwa inampa sifa Mrisho Alfa Ngasa.
Mukoko Tonombe.
Yes, Seji Mukoko Tonombe Kipepsi pale pale ilikuwa Lake Tanganyika Kigoma. Hawakumuona tena ticha Mukoko Tonombe. Lakini wakina Mrisho Alfa Ngasa, wakina Musa Hassan Mgosi, wakina Asman Machupa, ndio michezo ambayo ilikuwa inawafanya waonekane wakubwa sana Tanzania, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kucheza michezo hii, wanafunga magoli, na ukifunga goli kwenye mchezo wa dabi, unaweza usiwe best player, lakini utakumbukwa milele na milele.
ndio,
Kumbuka kitu alichokifanya Zawadi Mauya. Leo hii kila mshabiki wa Yanga ukimtajia atakwambia Zawadi Mauya alifunga goli kwenye mchezo wa dabi. Kwa hiyo mimi naamini ni michezo ambayo kila mmoja anahitaji kunufaika kwa upande wake, lakini dakika 90 zitaamua, japokuwa Simba ana advantage kubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu.
Haya, sawa bana, mambo yamekaa namna hiyo, na ngoja hapa kwanza nimtafute moja mwakilishi alafu tusikilize atakuwa.